Eneo jingine kuhusu wamachinga, kwanza nipende kuwapongeza sana wafanyabiashara wadogo wadogo wa Temeke kwa kupokea vizuri mawazo na nia njema ya serikali ya kuwapanga, na wamelipokea vizuri, na zoezi kwa Temeke limekwenda vizuri na linaendelea kuwa imara, kwa sababu elimu inakwenda zaidi kwao, na naamini ushirikishwaji pia utazidi kuliboresha. Na sisi awali tulikuwa tunayo masoko mbalimbali, mfano Makangalawe, Kijichi. Leo ukipita katika yale masoko kiufupi yamejaa, na makusudio ya masoko yale ni ya wafanyabiashara waende. Kwa hiyo sisi tunayo bado maeneo ya kutosha, kwa maana ule mwitikio wa wao kwenda umekuwa mkubwa, na zile ndio sehemu salama, kwa sababu tukubali tu kweli katika misingi ya kimaisha, na tukizungumza kama Watanzania, Mheshimiwa Rais ametupa dira nzuri sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ameisimamia vizuri. Kwa katika akili ya kawaida naamini isingewezekana maisha ya wafanyabiashara wadogo wadogo kuendelea kubaki barabarani. Najua wote tunaamini kwamba haiwezekani ikawa vile milele, na ilikuwa lazima ifikie hatua ndugu zetu hawa tunawapenda sana, lakini namna bora ya kuwasaidia katika misingi endelevu ni lazima kuwaweka katika maeneo maalum. Na najua wasiwasi kwao ndugu zetu unakuja katika namna ya biashara na mazoea. Biashara yoyote huwa ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi kama meya niendelee kuwapa moyo kwa kote kule walikokwenda, naamini jamii zitazoea. Na lazima sisi kama jamii, na maana mimi kiongozi, sisi waandishi wa habari na watu wote, tuyatangaze yale maeneo. Yakitangazika vizuri, tukitengeneza ushirikiano wa pamoja kuijenga nchi yetu, naamini kule ambako wamekwenda kwa sasa biashara zitakuja, zitachangamka, na itakuwa ni sehemu salama pia hata kwa afya na usalama wa mali pia, kwa sababu asitokee mtu akapotosha kwamba hili jambo likatengenezewa misingi ya chuki au watu wakatafuta nini wanasema umaarufu kwa kutetea kitu ambacho katika akili ya kawaida kinachofanyika sasa ndio sahihi. Kwa hiyo tu mimi nitoe wito kwa ndugu zangu kwamba sisi viongozi wao tunawaunga mkono na tunawaomba waendelee kutii agizo, lakini pia kama wanakutana na changamoto wazitoe, tuende kuziboresha zaidi, na yale maeneo tutayafikia. Tunayo mipango ya yale maeneo ambayo ndugu zetu pia wanakwenda kuzidi kuweka huduma za msingi, mfano vyoo na kuona yanapitika, lakini pia mabasi yanafika, na mwanzo unaweza kuwa mgumu, lakini baadaye mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo Halmashauri ya Manispaa ya Temeke tumejipanga na tunafuatilia kwa karibu. Kama pataendelea kutokea namna ya kuboresha, basi tuko tayari kuboresha na kupokea maoni yote kwa.